Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza kuku wa kukaanga mlaini na kwa rahisi sana. Hapo utasoma viungo hivi, pia unaweza kwa screenshot, na pale chini kwenye description box nitaandika pia. Kwa hiyo viungo vyetu vyenyewe ni hivi hapa. Kama nilivyokuwa nimeviorodhesha pale mwanzoni, tuna paprika, tuna binzari, hapa tuna pilipili manga, tangawizi, vitunguu swaumu, ndimu, hapa kuna hii ni soy sauce, afu hapo ni ukwaju. Hii ukwaju nimenunua kwa mjasiriamali. Hata pia unaweza ukauweka ukwaju wako wa kawaida pia ukauchanganya na yenyewe ni nzuri tu. Basi na kuku yako hii hapo. Na kwa kwenye bakuli lako weka viungo vyako vyote. Sasa kiungo kikipungua hata kimoja, sio kwamba kuku wako hawi, hapana. Hapa changanya kwanza, hivi vikavu vijichanganye ndio uje uweke ndimu yako. Kama hauna ndimu unaweza ukaweka vinegar, limao, sio mbaya. Vyote ni kazi ni moja, ni lime zote. Basi unaichanganya vizuri kama nilivyosema awali, kama hauna kitu hata kimoja basi usipate shaka sana. Kikubwa kitunguu swaumu, tangawizi uwe nayo, ukwaju wako, ndimu, vinaweza vikatosha kabisa kufanikishia kazi yako. Basi hapo unamalizia na chumvi. Basi maandalizi yako ndio mwisho wako mzuri wa kufanya hivi. Basi hii hapa ni ya kukaanga, kwa hivyo sitoweka mafuta. Ningekuwa nataka kuichoma basi ningeweka mafuta. Inaingia ndani yake vizuri, basi inasaidia katika kuichoma. Basi hapa naanza kumweka kuku wetu. Hakikisha unachanganya vizuri. Mkono unafanya vizuri zaidi kwa sababu utaminyia viungo vyote ndani yake kama hivi. Hakikisha umepakaza kwelikweli, umevigusagusa, umeviminyaminya hivyo, basi viungo vyote vinakuwa vinaingia ndani yake vizuri. Basi unaweza ukaiweka kama unaweza ukaweka muda unaotaka wewe, unaweza ukaweka kama hutaki kutengeneza baada ya masaa 6, unaweza ukaweka kwenye freezer ukagandisha, sio mbaya kama utakuja kuichemsha vile, lakini kwa sababu tunaikaanga ni vyema ukaweka kwenye ubaridi ambao hautoganda. Basi natupia vipilipili hivi hapa vya mwendo kasi, pia vinasaidia hata kama zile ndefu unazo, kuna kihali chake kwamba ilikopo pilipili inajionyesha baadaye mwishoni. Basi hapo nafunga vizuri, unaweka zako kwenye fridge tayari kama hivi imeshatoka kwenye fridge. Hapa niliweka kwa usiku mzima na ikashinda. Hapa nimekuja kuitoa usiku tena, muda ndio marinate. Kwa ni kama imekaa kama muda wa masaa mangapi? Masaa 24. Basi hapa natumia mafuta yetu ya halisi. Basi unakaanga kwa mafuta madogo tu kama hivyo, na nyama yako inakuwa nzuri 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 na inaiva vizuri kwa kweli. Utaiona mwishoni. Kwa hiyo ni chakula ambacho simple, unaweza ukaweka zako hivyo, ukaweka kwenye friji yako, ukawa na viazi vyako ama ndizi. Basi baadaye unakuja mwenyewe unatoa zako tu, unakaanga, unakula, kwa sababu maisha sasa hivi yamekuwa busy sana. Kwa hivyo basi unajirahisishia tu mapishi yako na unakula vizuri. Sio mpaka uwe unavitamani unatamani chips vumbi kila siku au kuku vumbi. Basi siku nyingine nawe unajipikia tu kama hivi. Ni pishi ambalo halihitaji muda mrefu kwa kweli. Ni kumarinate tu, kuchanganya vile viungo, kutunza kwenye fridge. Baada ya hapo basi ni kukaanga basi na kuanza kula.
Hii brown yake ni ile viungo, yani viungo havijasambaa, vimemng'ang'ania kuku moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndio viungo ambavyo tunavitaka, tunavipata mwishoni, ndio hiyo brown yake nzuri inatokeza. Unavisikia viungo mwanzo mwisho. Basi usisahau kulike video yetu, ni muhimu sana katika ukuaji wa channel yetu, pia na kuweza kujua tuko pamoja wote tunaangalia video hii. Basi kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kuna video nyingi kila wiki tuna post. Karibuni sana Mziwanda Bakers kwa madarasa pia na kwa kujifunza vitu kama hivi.